Tuweze kuzama katika fundisho, ningeomba tuweze kunyenyekea ili tuweze kupata ombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tukushukuru kwa ajili ya asubuhi njema. Umetulinda, umetubariki, umetulisha na umetunywesha. Sifa na utukufu zikurudie. Tunapoingia katika fundisho hili la leo, tuombe ukatuongoze, malaika wako watakatifu wakatuelekeze, kutuongoza katika nuru yote. Uwe pamoja nasi tunapoanza hadi tutakapomaliza. Sifa na utukufu zikurudie katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Mtumishi msomaji, unasoma vizuri, napenda sana vile anavyosoma. Katika kitabu cha Mathayo 24 na mstari ule wa 6, ama soma 3 kwanza alafu uruke mstari wa 6. Mathayo 24. Ni wangapi wako na Biblia? Inua Biblia yako juu. Inua yako juu. Inua Biblia yako juu. Ni wachache tu. Lazima kila mtu awe na Biblia. Siku na wimbo inasema nipe Biblia neno takatifu itaniongoza sheria na ahadi na upendo hata mwisho vitaendelea. Mungu atateremsha Biblia kutoka mbinguni upate? Si lazima uende sokoni. Lazima ununue, uwe na nakala yako. Uwe na nakala yako. Biblia iko kwa simu, Biblia lazima iwe hard copy, hard copy. Kwa hivyo tutakapomaliza tutafute Biblia zetu ndani ya mikono yetu. Haya, somaji tuende.
Inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Ndio. Wakisema nini? Tuambie, Mambo haya yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Naye ni nini dalili ya kuja kwa Yesu?
na ya mwisho wa dunia?
Na ya mwisho wa dunia? Na ya mwisho wa dunia. Kwa hivyo swali ambalo wanafunzi waliuliza haikuwa kwa faida yao, bali ilikuwa kwa faida yangu na wewe. Hiyo ni faida yetu. Alafu akasema nini?
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Ndio. Ati mtu asifanye nini? Kwa hivyo kipindi cha mwisho kutakuwa na madanga, na lazima tuangalie tusije tukadanganyika. Ndio maana sisi tunaitwa wana matengenezo, kwa sababu tumekataa uongo wa madhehebu. Soma mstari wa 6.
Mtu asiwadanganye.
Soma mstari wa 6.
Nanyi mtasikia habari za vita
Ati nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
na matetesi ya vita. Angalieni, msitishwe.
Angalieni msifanye nini? Tukisikia matetezi ya vita tusitii. Haya, soma.
Maana hayana budi kutukia,
Kwa sababu hayana budi kutukia, Lakini ule mwisho ba.
lakini ule mwisho bado.
Kwa hivyo tukiona vita na matetezi ya vita, hiyo si ishara kamili ya kuonesha kwamba tuko mwisho bado. Sasa ni ishara gani itakayotuonesha kwamba tumefika mwisho? Kitabu cha Mathayo 24 na mstari wa 14 mpaka 15.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa, si Kenya peke yake, Uganda peke yake, mataifa yote.
kwa ushuhuda kwa mataifa yote,
Twende.
Hapo ndipo ule mwisho
Ati hapo ndipo ule mwisho Utakapofanya nini?
utakapokuja.
Baada ya injili ya ufalme wa milele uhubiriwe ulimwenguni wote, ndipo mwisho ufanya nini? Ukuje. Kwa hivyo ishara ya mwisho wa dunia ni injili ya milele. Mstari wa 15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
lile lililonenwa na nabii Danieli,
lile lililonenwa na nabii Danieli,
limesimama katika patakatifu,
limesimama katika patakatifu,
asomaye na afahamu.
Kwa hivyo hizi habari njema za ufalme zimeandikwa katika kitabu cha Danieli. Kwa hivyo tukitaka kujua mwisho wa dunia, tusome kitabu gani? Tusome kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli. Soma Danieli 12 na mstari wa 4.
12 na mstari wa 4, kitabu cha Danieli. Twende.
Lakini wewe e Danieli, yafunga maneno haya, ukakitia muhuri kitabu
Lakini wewe e Danieli, funga maneno haya, ukakitia muhuri kitabu, ati hata wakati, na Yesu alikuwa amesema wakati wa mwisho na mwisho wa dunia, injili ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
hata wakati wa mwisho.
Lakini Danieli anaambiwa akifunga kitabu yamefungwa, maliza, fungwa, maliza, na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Danieli 8:23 mpaka 26. Danieli 8:23 mpaka 26. Nasema,
Na wakati wa mwisho ufalme wao
na wakati wa mwisho wa ufalme wao
wakosao watakapotimia,
wakosao watakapotimia, ate
mfalme mwenye uso mkali, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama, na nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
atafanya nini? Atasimama, alafu naye atakuwa na nguvu nyingi mno,
lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
Naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu,
Tunaambia huyo mfalme atakapoinuka si kwa uwezo wake mwenyewe. Ufunuo 13 inasema yule joka akampa nguvu zake, kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Kwa hivyo hatawali kwa nguvu zake mwenyewe, bali anatawala kwa nguvu za joka. Maliza.
naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu
Naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu na kufanikiwa.
na kufanikiwa na kutenda apendavyo.
Ndiyo
Naye atawaangamiza hao walio ndani na watu watakatifu,
ataanza kuangamiza wale walio hodari na watu watakatifu ambao wamekubali injili ya milele. Maliza.
na kwa mashauri yake atafanikisha ila mkononi mwake, naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake, naye atawaangamiza wengi katika hali yao ya salama,
Ndiyo atawaangamiza wengi katika hali yao ya salama. Yaani wamekaa tu salama, lakini ni maiti wa kiroho. Enda huko nomino, watu wamekufa katika hali ya salama. Makanisa ya Jumapili, Waislamu wamekufa katika hali ya salama kwa sababu ya kuchanganya ukweli na uongo. Anawamaliza katika hali ya salama. Maliza.
Naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu,
Naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu.
lakini atavunjika, lakini atavunjika
Ate simusema amen. Atasimama kushindana na nani? Lakini atavunjika. Endelea.
bila kazi ya mikono, bila kazi ya mikono.
Ate bila kazi ya mikono atavunjika kwa njia gani? Wathesalonike wa pili 2 na mstari wa 7 nafikiri. Yaani ataangamia bila kazi ya mikono. Yaani si kazi ya mwanadamu. Maliza, soma.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa
Lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa,
hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi
hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye nani?
ambaye Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake
Ambaye nani? Atafanya nini? Atamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Rudi Danieli. Atamuua kwa pumzi yake bila kazi ya mikono. Maliza. Unajua bila kazi ya mikono manake mwanadamu ndiye aweze kufanya kazi lazima atumie nini? Ama nikitaka hii Biblia itoke hapa isonge hapa nitatumia nini? So Biblia inaposema bila kazi ya mikono manake hiyo ni uwezo ambao hauko ndani ya wanadamu. Ni Mungu peke yake anaweza kufanya kazi bila mikono. Yeye akizungumza tu neno lake linatekeleza. Lakini sisi lazima tufanye na mikono. Kwa hivyo inamaanisha hiyo kazi ya huyo mtu kuuawa bila kazi ya mikono si ya mwanadamu, bali ni ya Yesu mwenyewe.
mwenyewe.
Haya, soma.
Na maono hizo nyakati za jioni
Na maono ya hizo nyakati za jioni
na asubuhi aliyosema ni kweli,
ni kweli. Maliza.
lakini wewe yafunike maono hayo,
Yafunika hayo maono, maana ni wakati ujao.
maana ni ya wakati ujao.
Kwa hivyo maono yamefunikwa mpaka wakati ujao, mpaka wakati ujao, mpaka wakati ujao. Kwa hivyo Yesu akatuwekea msingi katika kitabu cha Danieli. Na katika kitabu cha Danieli ni unabii. Tukikuja katika kitabu cha Ufunuo kinaelezea unabii wa Danieli, unaeleweka.
Eleweka
Kwa hivyo vitabu viwili katika Biblia lazima vieleweke siku za mwisho.
za mwisho.
Kimoja ni cha Danieli na kingine ni cha Ufunuo.
Lazima viweze kueleweka. Sasa kitabu kilikuwa kifungwe mpaka wakati wa mwisho.
Wa mwisho.
Sasa kitafunguliwa lini? Kitafungulia lini hicho kitabu? Ufunuo 5 anza mstari wa kwanza.
Inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi
Ndiyo. Huyo ni Mungu ameketi katika kiti cha enzi. Twende.
kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma,
Ati kitabu kimeandikwa ndani na nyuma. Twende.
kimetiwa muhuri saba.
Kimetiwa mihuri saba. Ulisikia Danieli akisema tie muhuri maneno ya kitabu hii? Katika Ufunuo tunaona kitabu kimewekwa mihuri ngapi?
Saba.
Haya, maliza.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahiliye kukifungua kitabu
Ehe. Ni nani astahilie kukifungua kitabu
na kuzivunja muhuri zake?
na kuzivunja mihuri zake? Maliza.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni, wala hapakuwa na mtu mbinguni, wala juu ya nchi, wala chini ya nchi,
Ate na wape pengine, na wape pengine. Hakukupatikana mtu anayeweza kukifungua hicho kitabu, si kukifungua, hata kukiguza, hata kukitazama. Maliza.
aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Ehe. Ndio.
Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu
Yohana akalia sana kwa sababu hapakuonekana nani? Unakumbuka Danieli akilia? Unakumbuka Danieli akilia? Anasema nami nikalia, nikaugua kwa muda wa wiki moja.
Moja.
Danieli naye ama Yohana naye ameona hicho kitabu ambacho Danieli aliambiwa funga, hakujapatikana mtu akikifungua. Yohana akahuzunika, maana Yohana alikuwa anajua, alikuwa anaelewa. Maliza.
Anaendelea kusema, maana hapakuonekana mtu astahiliye kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Ndio. Ehe. Ndio.
Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia,
Mmojawapo wale wazee akamwambia Yohana, usifanye nini?
usilie, usilie, tazama, Simba aliye kabila ya Yuda,
Usilie. Tazama, simba aliyo kabila la Yuda amefanya nini?
shina la Daudi, yeye ameshinda
Ndio. Yeye ameshinda
apate kukifungua kile kitabu.
apate kukifungua kile kitabu. Kwa hivyo yule alikuwa afae kukifungua kile kitabu ilikuwa awe na qualification fulani ndiye aweze kukifungua. Sasa tunaambiwa ni simba ndiye ameshinda. Elewa lugha ya unabii. Kitabu cha Ufunuo kimeongelewa katika lugha ya nabii, kiunabii. Simba ameshinda. Hebu teremka tuone.
Inasema
Ndio.
Simba ameshinda apate kufungua kile kitabu na zile muhuri zake saba.
Hey. Twende. Twende.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne.
na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Twende.
Akaja
Akaja.
akakitoa kile kitabu katika mkono wake wa kuume, akakitoa kile kitabu katika mkono wake wa kuume.
Ati akafanya nini? Tuliambiwa nani ameshinda? Nani anaenda kuchukua? Tuliambiwa nani ameshinda? Nani anaenda kuchukua? Kwa hivyo ile qualification, maana Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Yesu ni mwana kondoo Mungu achukua dhambi za ulimwengu. Kwa hivyo qualification ilikuwa kwanza lazima uwe mshindi. Umeshinda. Qualification ya pili lazima awe ni yule mtu ambaye amefilia wanadamu dhambi zao. Malaika hawakujitokeza kufilia wanadamu. Ni Yesu peke yake. Yesu peke yake. Kwa hivyo Yesu akakitoa kitabu. Sasa alipokitoa kitabu alifanya nini? Ufunuo 10 na mstari wa kwanza. Ufunuo 10 na mstari wa kwanza. Tunaona sasa ni wakati wa mwisho, Yesu amekitwaa na ameanza kuvunja mihuri ngapi? Mihuri saba. Soma Ufunuo 10.
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upindo wa nguo juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, kimefunguliwa.
Ndio. Twende. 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 Ati kimefanya nini? Lakini mbinguni kilikuwa kwa mkono ya yule anayeketi katika kiti cha enzi na kilikuwa kimefungwa. Lakini katika Ufunuo 10 kimefunguliwa.
Na malaika amefanya nini? Sasa mbinguni tuliambia kwamba hakuna aliye na uwezo wa kukifungua wala kukitazama. Kwa hivyo yule malaika ambaye ako na hiyo kitabu ni nani? Ni nani huyo malaika? Ni Yesu, kwa sababu yeye ndiye aliye na uwezo wa kukitazama, kukichukua na kufungua mihuri zake saba, akateremka nacho duniani. Akafanya nini sasa?
Inaendelea kusema, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa.
Maliza. Ndiyo. Twende.
Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari
Akaweka mguu wake kuume juu ya bahari
na wa kushoto juu ya nchi.
na wa kushoto juu ya nchi. Manake yeye anamiliki na anaumba. Ya pili, ujumbe ulio ndani ya kitabu hicho unafaa uende kila mahali, kila mahali. Na tuliambiwa na kwamba na injili ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Kwa hivyo kile kitabu ambacho Yesu amekishika kimebeba injili ya milele, injili ya milele akawaletea.
Milele.
Maliza sasa.
Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo.
Ati akalia kwa sauti kuu kama nani?
Simba angurumavyo.
Akalia kwa sauti kuu kama nani?
Simba angurumavyo.
Kama simba anguruma. Sasa simba kinguruma maana nini? Kitabu ni cha Amos, nafikiri ni 3:7 kama sijakosea. Amos, ukisikia simba ananguruma maana nini? Amos 3 mstari wa 7 wa 8, soma.
Wanane. Inasema simba amekwisha kunguruma,
Ati simba amekwisha kunguruma. Simba amekwisha kunguruma, alafu ati ni nani asiyefanya nini?
ni nani asiyeogopa?
Unajua Kiswahili imeweka vibaya. Hebu nipatie Kiingereza tuone vile inaweza kuwa inaweka. Kiingereza inasema nini? Simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyefanya nini?
Siogopa.
Tuangalie Kiingereza inaweka aje.
James Version inasema
Bwana asifiwe. Wangapi wananifuatilia mpaka hapo? Amina.
mstari wa 7 inasema the lion has roared, who will not fear?
Ndio. The lion has roared. Who will not? Who will not? Kwa hivyo lion akiroa ama simba akinguruma, lazima watu wafie. Who shall not but fear? Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting to preach unto them that dwell on earth and to every kindred, tongue, and people, saying with a loud voice, fear God and give glory to him.
Gospel.
Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu simba amekwisha kunguruma.
Kunguruma.
Simba amekwisha kunguruma, ili watu waanze sasa kuprophesy. Maliza sasa hapo kitabu, katika kitabu cha Ufunuo 10, mahali ulikuwa umefika. Ufunuo 10.
Inaendelea kusema, naye akalia kwa sauti kuu
Ndiyo. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo, na alipolia zile ngurumo saba zikafanya nini?
kama simba angurumavyo, na alipolia zile nguruma saba zikatoa sauti zao, zikatoa sauti zao.
Zikatoa sauti zao. Katika kitabu cha Amosi inamaliza ikisema the lion has roared.
Asome verse 8.
Verse 8. Hapo ndio nilikuwa nataka.
Amosi.
Soma hata Kiswahili. Tumejua fear si kuogopa, fear ni kumcha Mungu. Kumcha Mungu. Kwa hivyo Kiswahili inasema kumcha Mungu. Soma.
Bwana Mungu amenena, ni nani awezaye neno ila kutabiri?
Ila kutabiri. Kwa hivyo simba aliponguruma, watu inafaa waogope ama wamche Mungu, alafu waanze kutabiri. Prophesy. Prophesy. Prophesy maana yake ni kuhubiri. Injili ya milele ianze kuhubiriwa duniani. Kwa hivyo Yesu akaletea watu injili ya milele milele. Na hawa watu wanaitwa kikundi gani hichi ambacho kilipokea huo ujumbe? Wanaitwa the Advent Millerite Movement. Kwa hivyo Yesu akawapatia, akawakabidhi nabii ambazo zilikuwa zimetiwa muhuri katika kitabu cha Danieli, na akawapatia injili ya milele waanze kuhubiri duniani. Na injili yao lazima ikuwe inasema simba amekwisha kunguruma, ni nani awezaye kumcha nani?
Bwana.
Kumcha Mungu. Wakaanza kuhubiri, fear God and give glory to him, for the hour of his judgment is come. Watu wakaanza kuelekezwa katika toba ili waweze kumlaki Yesu mawinguni anaporudi mara ya pili. Sasa kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo 24 na kitabu cha Ufunuo 6 ni kitabu kimoja, zote zinakubaliana. Sasa wacha tuone vile zinakubaliana. Katika kitabu cha Ufunuo 24 na mstari wa 29. Ufunuo 24 na mstari samahani, Mathayo 24 na mstari wa 29. Sasa katika kitabu cha Ufunuo 5 malaika amepewa kitabu. Katika kitabu cha Ufunuo 6 malaika anazivunja zile mihuri sita. Na huyo malaika ni nani? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Haya, twende sasa.
Inasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, baada ya dhiki ya siku zile, baada ya dhiki ya siku zile.
Ndio. Ehe. Ate ate Mimi sijui kama watu wa Mungu mnanipata vizuri. Sijui kama tuna andamana pamoja. Ha? Sijui kama tunafuatana kwa pamoja. Endelea kusoma.
Inasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza.
Jua ni mwaka gani hiyo? Yesu anateremka. Revelation 10 wakati inatimia.
1840.
Ni mwaka gani? Nitafutie hiyo nukuu. 2 years before.
August 11. GC
Nitafutie hiyo nukuu. GC ngapi?
392 392.
Ile simu yangu inatumika hapa kurekodi.
392. I think ni paragraph 2.
Paragraph 2. Soma. Soma, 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 soma. Wamusha hiyo ndugu, sijui alikesha ama alifanya nini. Hebu amka.
Bado hajasikia.
Ehe. Unajua mimi nashangaa hii baridi, najaribu kutafuta usingizi ipatikane. Na niko kwa blanketi. Unajua shetani ni mjinga sana. Taambiwa tusimpee shetani nafasi. Ukimpatia nafasi ile kitendo atakutendea utashinda kukumbuka.
Ndipo.
Umepata kweli?
Hiyo.
Sawa, utasoma. Ni betri.
Ni betri.
Na unajua vile nimevaa, msiseme nimevaa vibaya. Nimevaa kwa sababu ya baridi. Kwa maana unajua sasa ukivaa hivi ukienda kwingine wataona huyu mtu kama hayuko sawa. Lakini nimevaa kwa sababu ya baridi. Sasa malaika anateremka mwaka wa August, mwezi wa August 11, 18 40.
4
Ndio Revelation 10 inatimia.
Natimia.
Inatimia. Revelation 10 inatimia. Ndio Revelation 10 inatimia. Kwa hivyo Yesu anashuka na kukabidhi the Millerite, kitabu ambacho kimefunguliwa. Kwa hivyo kuanzia 1840 ujumbe wa malaika wa kwanza unaanza. Hebu nisomee 21 MR. 21 MR 437 paragraph number 1. 21 MR 437 paragraph number 1.
Nasema
Unakumbuka andiko la Waibrania 12 na mstari wa pili inasema
Tukimtazamia
tukimtazamia nani?
Kristo
Kristo.
mwenye
mwenye kuanzisha
Mwenye kufanya nini?
kuanzisha
Kuanzisha na kufanya nini?
na kutimiliza imani yetu.
kutimiliza imani yetu
Na kutimiliza imani ye. Hebu tuone vile Yesu anaanzisha na kutimiliza imani ya Waadventista wa Sabato.
ya Sabato.
So tumeona hapa ndio mwanzo. Hii ni Revelation chapter 10.
10.
Tumeambiwa ya kwamba angel amefanya nini?
Ameshuka.
Anafanya nini huyo angel?
Anashuka
Anashuka. Descend. Akidescend manake ametoka wapi?
mbinguni.
Mbingu. Revelation 18. Revelation 18. Angel anafanya nini?
Ameshuka.
Anafanya nini? Anateremu. Descend. Yesu anaanzisha imani ya Waadventista wa Sabato Revelation 10, anakamilisha Revelation 18. Yesu ndiye kuanzilisha. So Millerite na sisi wa mwisho tunaenda kumaliza.
Malize.
Millerite ndio walianzisha, sisi ndio tulimaliza. Unaweza kumaliza usipojua mahali ulianzia. Unajua kuna wengine kikundi cha wana matengenezo wao wanaanzia 1840, wanasema msingi wao umeanzia 1844. Ati unajua sisi msingi wetu ni 1840. Hapana, msingi wa Waadventista wa Sabato unaanza 1840.
40.
1840. Hapo ndio misingi yetu iko. Ukiona mtu anakuondoa kwa msingi wa 1840, hiyo si imani yetu. Hiyo si imani yetu. Haya, soma.
Inasema jumbe zote zilizotolewa kutoka mwaka wa 1840 mpaka 1844
Ndio. Jumbe zote zilizopeanwa kuanzia mwaka wa 1840 mpaka mwaka wa 1844
zinapaswa kufanya imara kwa nguvu sasa.
zinapaswa kufanya imara na kutangazwa kwa nguvu za sasa. Jumbe zote kuanzia mwaka wa 1840 mpaka mwaka wa 1844. Nani walikuwa wanahubiri hicho kipindi? Wanaitwa the Advent Millerite Movement. Hao ndio walitimiza the parable of Matthew chapter 25 ambayo inazungumzia the parable of the 10 virgins.
1
Tunaambiwa katika Review and Herald ya kwamba the parable of the 10 virgins has been the parable of the 10 virgins has been fulfilled and
2 will repeat.
has been fulfilled during the Millerite and will be fulfilled to the very letter.
That
Kwa hivyo sisi wenye tunaishi kipindi cha mwisho tunarudia historia ya hapa, tunarudia historia ya the Millerite. Kwa hivyo tukitaka kujua ujumbe wetu tuone Millerite, tukitaka kujua tabia zetu ni Millerite. Hizo movement zinafanana. Kwa hivyo jumbe zote zilizohubiriwa kuanzia mwaka wa 1840 to 1844 lazima zirudiwe sasa hivi, na zirudiwe kwa nguvu, zirudiwe kwa nguvu. Sasa ujumbe ukaletwa duniani, watu wakaanza kuhubiri marejeo ya Kristo mara ya ngapi? Mara ya pili. Sasa turudi katika kitabu mahali tulikuwa, Ufunuo. Ufunuo, kabla uende Ufunuo, enda Mathayo 24 na mstari wa 29. Na ndio nilikuwa nasema Matthew 24 24 na Revelation 6 ni mambo ambayo yanaongelea kuhusu kuchipuka kwa the Advent Millerite. Hebu soma hiyo.
Inasema lakini mara baada ya siku zile jua litatiwa giza.
Lakini mara baada ya dhiki ya siku, tulizungumza dhiki ilikuwa siku gani? Dhiki ilikuwa lini?
The tribulation ilikuwa lini? Soma Danieli 12 na mstari wa 7. Danieli 12 na mstari wa 7 inasemaje?
Inasema, nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ati itakuwa wakati, wakati inaitwa time, then two times, then half a time.
times na nusu wakati.
Ehe.
Tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu,
Ati watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, maliza,
ndipo mambo hayo yote
ndipo mambo haya yote yatakapofanya nini?
yatakapotimizwa.
Yatakapotimizwa. Endelea.
Nami nikasikia, lakini sikuelewa.
Nami nikasikia lakini sikuelewa.
Sikuelewa.
Alafu akaambiwa, ndipo nikasema, e Bwana wangu, mwisho wa mambo haya ya kutisha haya, wakati watu watakatifu watakapovunjwa nguvu zao, mwisho wa mambo haya utakuwa aje?
Ndipo nikasema, Ee Bwana wangu, mwisho wa mambo hayo itakuwaje? Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Akasema, ndio. Yamefanywa nini? Ndio, hata wakati wa mwisho. Kwa hivyo atakapomaliza kuvunja nguvu za watu wa Mungu, atakapomaliza itakuwa ni wakati wa mwisho, itakuwa ni wakati wa mwisho. So time ni 1 year, 2 times ni 2 years, half a time ni half a year. Ukiongeza pamoja na kupatia 3.5 years, si ndio? Mwaka mmoja uko na siku ngapi? Kwa Biblia 360. Miaka mitatu itakuwa na ngapi? Times 3 itakuwa na ngapi? 10, si ni 9. Hii ni 0, si ndio? Si ni 1080. Si ndio? Half mwaka, nusu mwaka iko na miezi ngapi? 180. Ukiongeza pamoja na kupatia 1260 days. Kulingana na Ezekiel 4 mstari wa 6 ama Hesabu
14
14:34, siku moja
mwaka
ya unabii miaka ngapi? Mwaka moja. Kwa hivyo kama siku moja ni mwaka moja, siku 1260 itakuwa ni miaka ngapi?
1260 years.
Itakuwa ni miaka 1260 years. So serikali ya kipapa itachukua siku 1260 kwa ajili ya kuwatesa na kuangamiza watakatifu wa nani?
Chukua hii.
Wa Mungu. Lakini baada ya siku hizi tutakuwa tumeingia kipindi ambacho kinaitwa wakati wa mwisho, na injili ya milele inaanza kutangazwa.
Chukua hiyo weke.
Injili ya milele inaanza kutangazwa sasa. Kwa hivyo tumeambiwa, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, hebu endelea. Lakini mara baada ya dhiki zile. So hizi siku zinakuleta mpaka mwaka gani? 1790, mwaka 1799 ndio zinaisha. Nini inaonyesha kwamba siku hizi zimeisha? Ni tukio gani tutakaloliona tujue kwamba siku hizi zimeisha? Atapokea jeraha la mauti. Ni Ufunuo 13 mstari wa ngapi? 9. 9. Hebu soma hapo kwa haraka.
Inasema mstari wa 9 inasema, mtu akiwa na sikio na asikie.
Ndio. Ehe. Mtu akiwa na sikio na asikie.
Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka.
Mtu akichukua mateka atafanya nini? Si alichukua watu wa Mungu mateka? Mungu naye amesema na yeye atachukulia mateka. Endelea.
Mtu akiua kwa upanga
Si aliua watu wa Mungu kwa upanga? Yeye naye
atauawa kwa upanga.
ndio.
Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu.
Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kwa hivyo yeye naye akachukuliwa mateka mwaka wa 1790. Taifa gani lilimchukua mateka? France. Si ni 1798?
Hapa ni 538, 538, alafu hapa ni 508. Kutoka 508 mpaka 538 ni miaka ngapi? 30 years. So hapa ndiye anapata kiti, lakini alipata mamlaka. Unajua ni nani alimpatia mamlaka mwaka wa 508? Alikuwa nani? Unajua Rumi ya kipagani ziligawana mataifa ngapi? 10. Si iligawanyika mataifa 10. Sasa mwenye alimupatia anaitwa Clovis. Mfalme anaitwa Clovis ambaye alikuwa ni wa taifa la Frank. So kitambo ilikuwa inaitwa Frank, lakini leo inaitwa Frank. Kwa hivyo France akamweka kwa kiti, France akamng'oa kwa kiti, akamng'oa kwa kiti. Unaona? Sasa hili tukio la General Bag ya kwenda na kumchukua Papa Pius wa sita, kumchukua mateka. Kwa hivyo hiki kiti kikabaki hakina mtawala. Sasa jeraha la mauti manake nini? Naweza kuwa nazungumzia kuhusu jeraha la mauti lakini hatuelewi. Jeraha la mauti manake nini? Kwa upapasi. Jeraha lake la mauti ni nini hiyo? Huyu mtu ako na kofia ngapi? Mbili. Kofia ya kwanza kanisa, dini. Kofia ya pili serikali. Kwa hivyo kofia gani iliondoka 1798? Kofia ya serikali iliondoka, akasalia na kofia ya dini. Kwa hivyo kofia ya serikali kuondoka, maana yake sasa amepata jeraha la mauti. Na tunaambia kwamba jeraha la mauti litapona. Kwa hivyo kupona kwake jeraha la mauti maana yake lazima arudishiwe kofia ya kiserikali. Sasa hivi hajaweza kurudishiwa kikamilifu. Kwa hivyo akachukulia mauti katika jeraha la mauti. Sasa hiyo si point yangu. Point yangu ni kwamba mara baada ya dhiki za siku zile jua litafanya nini? Tatiwa giza. Tatiwa giza. Alafu nini kingine?
Na mwezi hautatoa mwanga wake.
Na mwezi hautafanya nini? Hautatoa mwanga wake. Hapo camp meeting. Basi nanyi jiwekeni tayari. Unajua wanafunzi wa Yesu walitembea na Yesu miaka mingapi? 3 na nusu. Unakumbuka wakati na nafurahia sana, nilikuwa nafuatilia devotion ya asubuhi ya leo nikiwa huku kule. Ilikuwa ni devotion ya nguvu. Ilikuwa ni devotion ya nguvu. Zero iliondoka bure bila kupokea kitu. Nakumbuka Yesu katika kitabu ni cha Mathayo 18 ama ni 16, wakati Yesu anamwambia Petro atakufa. Petro anamwambia hapana Bwana, haya hayatakupa. Yesu anamkemea Petro, anamwambia rudi nyuma yangu wewe shetani. So Yesu alikuwa amewaelezea hao wanafunzi matukio vile atakavyo kuwa mpaka yeye kuwekwa msalaba. So walikuwa wameambiwa yote. Lakini hiyo siku ilipofika, kuna mwenye alikumbuka Yesu alimwambia kitu. Walifanya nini? Wote walikimbia. Walikimbia. Hata na sisi, si tumeambia matokeo ya kumlaki Yesu mara ya pili. Ni wote wanakumbuka haya matokeo. Kwa hivyo inamaanisha tunarudia historia ya mitume. Tunarudia historia ya mitume kwa sababu tushaambia matokeo yote. So ibaki tu ni kazi yetu sisi kujiandaa. Kujiandaa, lakini wengi hawana habari kuhusu haya matokeo ya siku za mwisho. Kwa hivyo Millerites ndio hiyo movement iweze kuanza, walikuwa wamepatiwa matukio. Matukio. Millerite katika kitabu cha Ufunuo 3 ni kanisa ambalo linaitwa The Church of Philadelphia, si ndio? Wanaitwa The Church of Philadelphia. So the Church of Philadelphia hawakuwa na kasoro katika mafundisho yao, lakini walikuwa na nguvu kidogo. Walikuwa na nguvu kidogo.
Hata sisi wakati wa mwisho hatuna nguvu nyingi, hatuna msaada wa kiserikali, hatuna msaada wa pesa, tuko na nguvu kidogo, lakini tutafanya kazi kuu, tutafanya kazi kubwa. Kwa hivyo jua likatiwa giza, jua, mwezi na nini ingine, na nyota kwangu. Hiyo ni Mathayo 24, hadi Ufunuo 6. Anzia mstari wa ngapi? 9 nafikiri, 9 9 9. Hebu anzia 9 tuone.
Na alipofungua muhuri ya tano,
Muhuri ya tano. Muhuri ya tano. Haya, soma, acha tuanzie hapo muhuri ya tano.
Na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu.
Alipofungua muhuri ya tano, akaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya imani.
Imani.
Hizo ni roho gani zilikuwa zimechinjwa? Si umekumbuka Danieli akituambia ya kwamba huyo mfalme atakapokwisha kuwakanyagilia chini watakatifu wa nani na kuwaua kwa upanga.
Upanga.
Kwa hivyo ni katika kipindi cha zama za giza atakapokuwa amekwisha kuwaua, akaona Yohana akaona roho zao waliochinjwa kwa sababu ya imani. Kwa hivyo Ufunuo 5 ama muhuri wa tano unahusika na utawala wa kipapa wa muda 1260 alivyoua watakatifu. Hiyo ni muhuri wa tano.
Tano.
Sasa enda muhuri wa sita.
Inasema, nami nikaona alipofungua muhuri ya sita,
Ndio. Alipofungua muhuri ya sita baada ya tano, baada ya dhiki kuu sasa. Soma.
palikuwa na tetemeko kuu la nchi, na tetemeko kuu la nchi, na tetemeko kuu la nchi.
Ati palikuwa katika Mathayo 24:29 alisema baada ya dhiki zile kuu, si ndio? Sijui kama mnaelewa. Mathayo 24:29 alianza akisema, lakini baada ya dhiki ya siku jua litatiwa, mwezi na nyota. Alafu tukienda Ufunuo tunaona muhuri ya tano ni wa dhiki kuu. Kwa hivyo kile ambacho kinastahili kufuatia ni lazima kielewane na maneno ya Yesu. Yesu alikuwa amesema baada ya dhiki hiyo jua litiwe giza, mwezi, nyota. Alafu sasa kuna kitu kimeongezwa hapo. Sasa anza kusoma.
Nami nikaona alipofungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu juu ya nchi,
Ndio. Nini imeongezwa hapo? Earthquake. Alafu
jua likawa jeusi kama gunia la singa,
jua,
mwezi wote ukawa kama damu,
mwezi,
na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini
nyota zikaanguka juu kama mtini.
ya nchi.
Alafu
Upukutishavyo mapooza yake, utikwishapo na upepo mwingi, mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa.
ndio baada ya hii mbingu ni kuondolewa kama ukurasa, kama ukurasa.
Ukurasa.
Sasa muda wa miaka 2260 Yesu alikuwa amesema katika Mathayo 24 mstari wa 20. Mstari wa 20. Hebu tuone hapo.
Inasema, ombeni ili kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi,
Soma 22 na 23.
na kama siku hizo zisingalifupizwa
Ati na kama siku hizo asingefanya nini? Asingefanya nini?
asingeokoka mtu yeyote.
Asingeokoka mtu yoyo. Kwa hivyo ilibidi hizi siku zifupi 1260 years ilibidi zifupi. Inamaanisha hayo mateso hayakuanza yakaendelea mpaka mwisho. Tunaambia kungeokoka hata mtu mmoja. Kwa hivyo yalifupishwa. Tunaambiwa katika Great Controversy ya kwamba a quarter to the, yani ndio hiyo century ya 17 iishe, mateso yalikoma. A quarter ya century ni 25 years. Si century iko na miaka 100? 100. So a quarter ya 100 ni 25.
25.
Sawa? Sasa kama ni 25, chukua hii 25 utoe hapa kwa 1260.
1260 minus 25. Hii inakupatia 5 1, hii inakupa hii. Hii ni 5, hii ni ngapi? 3. Hii ni 12 1. So 12 35. So 538 plus 12 35 inakupatia hii ni 3, si ndio? Hii ni ngapi?
7.
Hii ni 7. Hii ni so mateso iliisha lini? 1773. Mateso ya kaka, maana yangeendelea mpaka mwisho, hakuna mwenye angeokolewa. So baada ya dhiki zile, dhiki zinaisha lini? 1773. Sasa baada ya 1773 ni tukio gani la kwanza inastahili tulione? Maana dhiki zimeisha. Tetemeko, jua kutia giza kama nini? Gunia la singa, mwezi na nyota kuanguka. Haya, hii ilitimia lini? Earthquake. 1750. Hiyo ni Great Controversy 306 paragraph 1. Great Controversy 306 paragraph 1. Hebu soma. 11 minutes. Sawa. Ehe.
Ndio, paragraph 1.
Ndio. Inasema
Inasema hivi, 25 years later
25 years later
appeared the next
jua, darkening of the sun. 3 or 4.
Inasema these signs were witnessed before the opening of the 19th century.
Yes.
In the fulfillment of this prophecy, there occurred in the year 1755
Ndio. There occurred in the year
55
1755. What?
The most terrible earthquake
The most terrible earthquake
that has ever been recorded
that has ever been recorded. Kukashuhudia na tetemeko kuu ambalo lilikuwa linaitwa the Lisbon earthquake. Ishara ya kwanza ikatimia 1780 May 19. Hiyo siku watu waliamka, kukakaa kidogo, giza ikaingia. Watu wakarudi kwa nyumba, wanyama wakarudi kwa nyumba, wakarudi kwa nyumba. Inaitwa the dark day. Hata ukienda kwa Google, Google the dark day, itakuletea hii siku. So ikawa imetimiza unabii. Siku hiyo hiyo usiku wake mwezi ukawa mweusi kama gunia la singa, alafu nyota ndio zinafunga ishara. Mwaka gani? 1833. Utasoma kitabu kinaitwa Christ in His Sanctuary 61, page 61 na page 62. Inasema 1833 wakati nyota zilianguka huko Marekani, kuna rais mmoja alikuwa anaitwa Abraham Lincoln. Nyota zilianguka mbinguni kwa masaa ngapi? 6. Na zinaanguka tu hivi, zinaanguka, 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 zinaanguka. So wakaenda kumwamsha Abraham Lincoln, wakamwambia, mfalme, kuja, dunia inaisha. Nyota zikawa zinaanguka hivi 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 kama mvua. Abraham Lincoln akakuja kwa balcony akaangalia. Hiyo si ni Orion? Haijaanguka? Na ile ingine ni gani? Haijaanguka. Abraham Lincoln akarudi kula.
Plan.
Akarudi kula. Akajua mwisho Akajua mwisho bado.
Bado.
Kwa hivyo ishara hizo zikatimia katika nchi ya Marekani. So ishara iliyokuwa inafuatia ni ishara ya kuja kwake mwana wa si ni 1833. Nini kilifanyika mwaka wa 1833? William Miller anapatiwa license na anaanza kuhubiri.
Kuhubiri.
Anaanza kuhubiri William Miller. William Miller. William Miller. So baadhi ya waasisi wa Waadventista wa Sabato haistahili msahau nani?
William Miller.
Haistahili msahau nani?
Haistahili msahau nani? And writing 229. Nimalizia hapo. 229. Na mtu akianza kukuchanganya tu William Miller hakuwa amesoma, alikuwa ni mkulima, shauri yako. Soma
221.
229.
229 paragraph 1.
Inasema paragraph number 1 inasema God sent his angel
Ndio. Mungu alituma malaika wake
to move upon the heart of a farmer
kumuongoza mkulima mmoja
who had not believed the Bible,
ambaye hakuwa ameamini Biblia.
Biblia.
Twende.
to lead him to search these prophecies.
Akamuongoza kutafuta unabii huu.
Angels of God repeatedly visited that chosen one
Malaika wa Mungu wakaendelea kumtembelea huyo mteuliwa wa Mungu,
to guide his mind and open to his understanding prophecies
kumuongoza mawazo yake kuelewa nabii
which had ever been dark to God's people.
ambaye ilikuwa na giza kwa watu wa Mungu. Kwa nini ilikuwa na giza? Ni kwa sababu Mungu alikuwa ameambia Danieli funika, ikawa ni giza. Lakini cha kushangaza mpaka leo hii iko giza kwa wachungaji wa Jumapili wanasema hiyo ni giza. Bado ni giza kwa, bado ni fumbo kwao. Lakini sisi si fumbo kwa sababu Mungu ashafunua.
No.
Ashafunua, lakini kuna wengine wako kwa fumbo. Hebu mpatie kitabu cha Ufunuo uone. Utakamwaga hapa jasho. Umwambie sasa pastor, hatutaki utuhubirie kitabu kingine, tunataka utuhubirie katika kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo.
Utapata kibarua. Utapata kibarua. Maana huko hakuna fungu la toa ubarikiwe, hakuna fungu la sadaka, hakuna. Huko hakuna kucheza. Huko ni serious business. Kwa hivyo tumefikia hapa kwa leo ya kwamba mwaka wa 1833 William Miller akaanza kupewa license ya kufanya nini? Kuanza kuhubiri. Na tumeona Yesu anashuka mwaka wa 1840 anapatia the Millerite kitabu kilichofunguliwa ambacho kiko na injili ya milele, na hiyo injili ya milele inapatikana katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka mstari wa 12. Hiyo ikawa ni injili ya milele, wakapokezwa Millerite. Na tunaambiwa hivi, the messages preached from 1840 to 1844,
From 1840 to 1844 are to be made possible.
it must be made possible now.
Now.
Leo hii. Kwa hivyo tutarudia kile ambacho William Miller alihubiri, na hiyo ndio tutashika, hiyo ndio msingi wetu. Si uanzie 1844 na kwenda mbele. Unajua Ellen G. White alikuwa na pioneers, wale pioneers alikuwa nao. Alikuwa anawaambia kuna wengine hawajajua uzoefu wa hii Injili.
Injili.
Ellen G. White anawaambia I was in those messages.
Messages
Nilikuwa katika hizo messages. Kuna wale walikuwa wanasema tuanzie 1844 tuende mbele. Lakini dada White anawarudisha wapi? 1840 to 1844. So kuanzia kesho tutaangalia ni messages gani hizo zilikuwa zinahubiriwa kuanzia 1840 to 1844.
44.
Na hizo messages lazima tuanze kuzihubiri. And the messages must go to all the churches. Kwa makanisa yote. Kuna mtu ako na swali? Kuna mtu ako na swali? Kuna mtu ako na swali? Mzee ako na swali? Ah, uliza swali.
Nauliza
Na ungevua kofia ama baridi.
tangu waanze,
Kidogo tu.
Kidogo.
Kidogo tu. Ungevua tu ukiondoka nje ya kusanyiko ndio unavaa. Usivae kofia ndani ya kusanyiko, sawa?
naulizia tangu hiyo message yao ianze ilikomea hapo ama iliendelea hadi wakati wetu?
Oh. Tangu hii messages ya akina William Miller ilikomea huko ama tunaendelea nayo?
So kulingana na nukuu ambayo tumesoma, wao walianza kuhubiri 1840 to 1844. Na Ellen G. White anatuambia hiyo ujumbe ambayo walihubiri lazima tuirudi.
Irudie.
So we have no any new message. Ni ile ile tu. Ni ile ile tu tunahubiri. Si walianza kuhubiri ujumbe malaika wa kwanza? Tutaanza kuangalia kazi ya ujumbe malaika wa kwanza ilikuwa gani? Kazi ya ujumbe malaika wa pili ilikuwa gani? Kazi ya ujumbe malaika wa tatu ilikuwa gani? Ilikuwa gani? Umeelewa mzee? Tunarudia. Kuna mwingine ako na swali? Kuna mwingine ako na swali? Wangapi wameelewa? Asante. Tuombe. Oh. Amesema Revelation 11:3, why did God raise two witness only during the 1260? Who are those witnesses? Katika kitabu cha Ufunuo 11 na mstari wa 3 nazungumzia kuhusu mashahidi wangapi?
Wawili.
Wawili. Hebu soma.
Inasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260.
Ndio. Nami nitawatoa mashahidi wangu wawili ili watoe nini?
Nabii
Katika kitabu ni cha Yohana 5:39 nafikiri kama sijakosea.
Inasema 39, mwachunguza maandiko
Ndio. Sasa kabla usome hiyo, katika kitabu cha Ufunuo inasema ufunuo wa nani?
Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu aoneshe watumwa wake mambo ambayo hana budi kwako naye akatuma kwa mkono amuoneshe mtumwa wake aliyelishuhudia neno la
upesi wa malaika Yohana
Na ushuhuda wa Yesu.
Mungu na ushuhuda wa Yesu. Kwa hivyo heri asomaye na wao wayashikao, na heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii wa kitabu. Kwa maana gani? Wakati huu karibu. Kwa hivyo mambo haya yanayoongelewa katika kitabu cha Ufunuo ni ya nani?
Yesu.
Ni ya Yesu. Kwa hivyo wale mashahidi wawili ni wa nani?
Yesu.
Ni wa Yesu. Ni mashahidi wa Yesu. Sasa wacha tuone mashahidi wa Yesu ni akina nani. Kitabu cha Yohana 5:39.
Pakisha tu. Tawa.
Yohana 5:39 inasema
Pakisha tu tawa. Maandiko.
Inasema mwachunguza maandiko
mwayachunguza maandiko
kwa sababu mnadhani kwamba ninyi kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake,
kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima milele ndani ya
na hayo ndiyo yanayonishuhudia
ati nayo ndiye yanayo, nayo ndiye yanayo.
nishuhudia nishuhudia.
Kwa hivyo mashahidi wa Mungu ni
Neno
neno, na neno limegawanyika katika sehemu ngapi?
Neno.
mbili.
Mbili: Agano la Kale, Agano Jipya. Kwa hivyo mashahidi wawili wa Yesu ni Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hivyo hawa mashahidi wawili, na utasoma katika wakati wako kitabu cha Zakaria 4. Kitabu cha Zakaria 4. Kwa hivyo Agano la Kale, Agano Jipya ndio mashahidi wa nani? Wa Yesu.
Yesu.
Kwa hivyo katika hichi kipindi cha zama za giza, hawa mashahidi walikuwa wanatoa unabii wao hali wamefungwa ama wamevaa gunia.
Magunia.
Gunia. Gunia manake nini? Walikuwa wanaomboleza. Kwa nini? Neno la Mungu lilikuwa limepigwa marufuku. Makanisa ya Kiroma. Na wakati Biblia zilichomwa kule France, Biblia zikakusanywa zikachomwa.
Yachoma.
Hebu maliza hapo kitabu cha Ufunuo tuone.
Inasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia.
Ndio. Ndio. Twende.
Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi.
Twende. Ehe.
Na mtu akitaka kuwadhuru, moto toka katika vinywa vyao na kuwala adui zao.
Ndio. Ehe. Twende.
Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo mpasavyo kuuawa.
Twende.
Hao wana amri ya kuzifunga mbingu
Wako na amri ya kuzifunga mbingu
ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao.
Twende.
Na wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo.
Ehe. Twende.
Hata watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu
Ndio. Ule mnyama atokaye kutoka katika kuzimu atafanya vita.
atafanya vita nao.
Atafanya vita nao. Mnyama manake? Mnyama manake? So kuna ufalme unatoka kuzimu. Kuzimuni ni nini kinatoka? Kuzimuni wanamwamini Mungu? Wanaamini hakuna Mungu. Kwa hivyo huo ni ufalme ambao msingi wa kiti chake ni kumkana uwepo wa Mungu. Wanaitwa atheistic nation, ambaye ni Wafaransa.
Faransa.
Kwa hivyo Wafaransa walipoinuka wakaanza vita na wakakusanya Biblia wakachoma. Unaona? Kwa hivyo hawa mashahidi wawili ni neno la Mungu, Agano la Kale na Agano Jipya. Na Agano Jipya. Nafikiri mwenye alikuwa ameuliza ameelewa. Acha tufungie kwa haya maswali mawili na Mungu awabariki. Tutaendelea tena kesho Mungu akitujalia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tukushukuru. Asante kwa kutufundisha asubuhi ya leo. Asante kwa kutupeleka katika historia ya Waadventista wa Sabato, historia ambayo tumejengwa juu yake. Ulipoangalia mwisho wa dunia, uliona miongoni mwa Waadventista wa Sabato wakishuka kutoka katika jukwaa hili la historia yetu, wakianza kuchunguza chunguza vile msingi imewekwa na Bwana, wakatafuta kasoro ya kwamba msingi huo hukutengenezwa vizuri. Lakini tunajua kwamba hakuna msingi mwingine aweza kuweka mtu isipokuwa ni ule ambao wewe mwenyewe uliweka uliposhuka mwaka wa 1840, ukawakabidhi pioneers wetu akina Miller, akina pioneers wengi ambao walikuwa katika movement hiyo ya Millerite, ukawakabidhi ukweli ili tuweze kujenga juu ya ukweli huo. Mungu, tunachohitaji ni kwamba utusamehe dhambi na makosa yetu, utujaze nguvu ya kupeleka hizi jumbe katika makanisa yote jinsi unavyoagiza. Tusaidie kuzielewa, hata watoto wetu wakazielewe, ndio tutakapoondoka sisi na wao wabaki kuweza kusimamia kweli hizi. Endelea kuwa pamoja nasi. Mwalimu anaye kuja na mkabidhi mkononi mwako, umtumie jinsi unavyopenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na atakuamini.
Amina.
Amen.
Mnasemaje kwa kipindi kizuri? Amina. Barikiwa mtumishi kwa nafasi hiyo. Kwa hivyo nitaweza kuchukua muda huu kwa ajili ya katika dakika 10 nitaweza kupatia Elda Makao aweze kutuelezea kuhusu dawa kidogo, dakika 10. Baada ya hizo dakika 10 tutakuwa na dakika 20 ambazo tutatoka kidogo kwa ajili ya kupata hewa safi, alafu turudi tena. Dakika 20 zitakuwa ni za kudigest kile ambacho tumefundishwa katika vipindi viwili. Kwa hivyo nitampea dakika 10 aweze kuzungumzia dawa kwa dakika hizo 10. Baada ya hizo dakika 10 tunatoka nje kwa ajili ya kuweza kuvuta hewa vizuri, na hizo dakika 20 zikiisha tunarudi wapi? Hizo dakika 20 zikiisha tunarudi wapi? Tunarudi hapa. Kwa hivyo tutatoka tu na turudi. Karibu sana mtumishi uweze kuzungumza katika dakika hizo 10 ueleze, lakini Mungu akitujalia tutakuwa na muda mrefu ambao tutaweza kuangazia kwa undani. Karibu mzee.
Na wasalimu wapendwa wa Mungu, hamjambo. Maranatha. Nimesimama tu niwaelezee. Unajua mimi ni wakili wa kuangalia nyumba ya nani?
Nyumba ya Mungu. Tulipokaa chini na kuzungumza, tuliona hatari. Tuliona nini? Tukaona kambi tuliyomaliza mwaka ulioisha Nairobi, tuliona hatari, madawa inaletwa. Madawa inafanya nini? Ilikuwa inaletwa na watu ambao hawajulikani wametoka wapi. Baada ya kuleta madawa wanapanga hapa, na baada ya kumalizia ndio tuliona hatari kubwa, tukaona kumbe hao wanaoleta madawa si washiriki we na wajatoka makanisani mwanani. Tukaona hata madawa inaweza kuchukuliwa huko nomino ilete washiriki wetu, na unajua tuna vita, ama si ndivyo? Na watu wakiwa na vita lazima wajipange, ama si ndivyo, wana wa Mungu? Tukasema hii itakuwa ni hatari, madawa yote ambao itakuwa ikiuzwa lazima ipitie kwa baraza. Bwana asifiwe. Lazima ipitie kwa baraza ya nini? Ya kanisa. Kanisa inajua huyu ni nani, huyu mtu ametoka wapi, mtu huyu ana kliniki, serikali inamjua. Manake ukiuza madawa lazima uwe na license, ama si ndivyo? Maana inaweza kudhuru mtu, na ikidhuru mtu basi kanisa itaulizwa maswali, ama si ndivyo? Na ikiulizwa maswali na serikali basi itaingia shida. Ndipo tukapanga tukasema ya kwamba kuanzia kambi sasa, madawa yote ambao mtu akiuza lazima ajulikane ametoka wapi, ama si ndivyo? Ili kusiwe na shida. Na tukaonya wale walikuwa kule Nairobi, tuliwafukuza. Tulifanya nini? Tukawaambia hapana, hapa hakuna kuuza nini, mpaka walilete shida, wakauza madawa siku ya saba, siku ya nini? Ijumaa jioni, na Sabato imeanza, madawa inaendelea kuuzwa, vitabu inaendelea kuuzwa. Ai, na baada ya kumaliza kambi wakapotea wote. Wakafanya nini? Hawaonekani katika Present Truth, katika makanisa yetu. Sasa ndipo tukaweka stop, tukasema madawa ikiuzwa itaenda na mpango, vitabu ikiuzwa inauzwa na mpango. Tulipokuwa rudi kule Lodwar, mshiriki mmoja wa kutoka Kakuma, Lodwar, mpakani wa Ethiopia uko pale karibu. Ukiwa hapo ni karibu mpakani, ndugu Tunando anajua. Kuna vitabu ililetwe ya Warwanda. Si mnajua ya Warwanda? Na washiriki wakauziwa tu, hawana habari. Wakauziwa nini? Hizo vitabu, na wakafanya nini? Wakanunua. Ndipo tukasema chochote ambacho kinaingia kwa wanamatengenezo lazima kipitie kwa baraza la kanisa hilo, ipendekeze na iweze kujua inastahili hii kuuzwa ama iko namna gani. Haya, hiyo ni mambo ambayo tuliangalia na tukasema ya kwamba kila kitu, ndio naona madawa zangu nimeficha huko kwa room. Si mnaona nimeficha kwa room? Nimeficha kwa room na yatoa polepole ili kwa utaratibu unaostahili, ili tufuate utaratibu. Mweka sheria lazima angalie sheria, ama si ndivyo wana wa Mungu? Kwa hivyo hayo ni yale tuliangalia, tukaangalia vizuri. Nilikuwa nimekuja na madawa kidogo. Mimi ni daktari kutoka zamani, kliniki yangu iko Nairobi, wengi wenu mnanielewa. Kwa hivyo nilikuwa nimekuja tu, nimesema niwaonyeshe kidogo, vitabu vimepotea. Na kwa sababu vitabu vimepotea, ningekuja na vitabu vingi, lakini vimepotea za Kiswahili. Unajua shetani saa hizi ni mjanja, ameanza kuficha ukwe. Maana tumetafuta kitabu kinaitwa Pambano Kuu, hakipatikani. Vitabu vimepotea, lakini ilikuwa na vichache tu ambazo ni za Kimombo. Kitabu ambacho kimebaki saa hizi ni Desire of Ages, ambao ukiitaka unaweza kuipata kwangu. Hizi zimepotea kidogo. Hii niko na kama tatu ndio zimebaki, Great Controversy. Niko na hii kimoja tu, hiki kinaitwa Means of Healing. Kwa hivyo ukikihitaji unaweza kuniona na utaweza kukipata. Hizo ndizo vitabu nimebarikiwa nazo kuja nazo katika kambi hii, kwa sababu tunazitafuta na hazipatikani. Nilikuwa na madawa kidogo ambao nimekuja naye. Bwana amenisaidia, Bwana amenisaidia. Basi nikawa na madawa machache tu nilitembea naye ili kusaidia watu wa Mungu, na ndio nilisema nilipoingia hapa, Sitaki mtu alale pale nje. Nairobi watu walikuja wakiwa wagonjwa zaidi, na nikasema haya madawa ni vizuri tuweze kushughulikia washiriki wetu kwanza, ama si ndivyo? Na kwa sababu washiriki wanakuja wakiwa na shida. Nairobi watu walikuwa wagonjwa wengi zaidi, lakini tuliweka madawa pale jikoni, wakaanza kupewa, wakinywa wakinywa, wengine walikuwa wamelala, wanarudi katika hall, wengine pressure imepaa. Kuna magonjwa na deal naye kama asas, hiyo si ugonjwa. Ugonjwa wa asas si nini? Ugonjwa wa asas ni kula mandazi, Blue Band na keki, na zote hizo ndizo zinafunga colon. Na ukiacha hizo vitu, asas inafanya nini? Inaisha. Kula chakula kama hiki tumetewa hapa kwa ghorofa, hizo ndio chakula kinaosha tu. Mchele ukila usile ukiwa kavu. Hakikisha mchele umeweka zile chakula vile mmechanganya, hivyo ni sawa. Ndio nakula mchele unasikia inaenda direct. Usikubali koloni yako ikae na nini? Na chakula. Ukiona chakula imekaa siku mbili kwa tumbo, ngasi inajaa, ugonjwa imefanya nini? Usiende uende kwa sherehe ukule mchele hivyo tu ikiwa peke yake. Tafuta njahi ziwe hapo ndani. Nini viazi viwe wapi? Hapo ndani. Changanya na kabi zote, kula hizo. Mwili wako utakuwa na shida. Hasa sio ni kujiletea. Ukitaka hasa asiingie, kula mandazi, mkate wa boflo, weka Blue Band, umefunga ko ngasi itaanza kujaa kwa tumbo. Na asasi imeanza. Asasi ikianza tutaingia namba 2 pressure. Ama si ndivyo? Pressure ikiingia namba 3 ni diabetes. Zinaendaga hivi magonjwa. Inapeanaga, ikiingia hii inapea nyingi. Hii ingine ikitoka inapea hiyo nyingi. Na shida inafanya nini? Shida inaanza. Magonjwa ni rahisi tu, na ukielewa shida ya magonjwa ni rahisi kupona. Bwana asifiwe. Mroma ndiyo mwenye kutengeneza madawa. Na alipojua siri hii akajua uponyaji ni rahisi, akaweka siri. Akaweka nini? Siri. Ndio naonaga daktari anakuandikia lugha ambao mwingine hawezi kujua. Wewe ukisoma uju, maana wanajua matibabu ni rahisi. Ni koloni tu kuosha hii koloni, ukiosha magonjwa imepotea kama 20. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huwa tunaanza kurudisha watu katika back to Eden. Kurudi Eden, unaweza tu kutumia madawa na shida inafanya nini? Kwa hivyo kama kuna mtu ana shida, madawa yote ile niko naye iwekwe jikoni, ichemshwe, watu waku uoshe koloni siku mbili, utembee, ukiuliza tumbo imeenda wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni diabetes, nimewahi kufanikiwa. Nimejaribu kutengeneza dawa hii na Bwana amebariki, maana kuna kijana wetu tumetuma Zambia akaja na utaalamu huo. Kwa hivyo dawa hii ujuzi wake nimetoa shule yetu kubwa ya Kiadventista iko pale Zambia, ambao ina deal na herbal medicine peke yake, na wagonjwa Nairobi wanaendaga Zambia kulala kutumia herbal nini medicine. Ndipo tukapatana na mzungu mmoja Mwadventista akanisaidia huyo kijana kupeleka Zambia, akasoma na akarudi. Kwa hivyo tuna utaalamu huo. Kwa hivyo hivi karibuni tuko karibu kuanza kitu inaitwa Wellness Center. Tuwe na shamba la kuotesha miti yote kanisa hili, ama si ndivyo? Tuwe na shule ya kufundisha watoto wetu herbal medicine vile vile wanaweza kutumia. Kwa hivyo hiyo ndio mpango tuko naye hivi karibuni. Tunataka tuwe na mashule ya kufundisha vijana wetu herbal medicine, iwe watu wa Mungu wanaelewa vile wanaweza kujiti. Haya ni hii ni high blood pressure hii. Hii ni high blood nini? Usikae na magonjwa kama hayo, madawa yako unakunywa hivi tu hizo mbili, na shida inafanya nini? Itaenda ikiisha kwa mwili wako. Wacha niende kwa haraka sababu ya masaa. Hii ni chako. Chako hii ni sisi tumetengeneza, na hii ni special. Chako si chako. Chako ikisagwa itakiwi iwe kama unga ya ngano. Inatakiwa iwe na chembe chembe kama changarawe. Mnanielewa? Sasa unapokunywa ili ifagie tumbo. Ifagie nini? Tumbo. Si watu wote wanajua kutengeneza jambo chako. Chako inataka iwe kama changarawe, ili ikiingia kwa tumbo iende ikifagia uchafu wote, maana chako ni ya kutoa sumu. Watu wanakunywa chako kama ya kutibu asas, lakini ni ya kutoa sumu. Zile dawa nyingi umekunywa inaosha figo. Inaosha figo na kutoa uchafu kwa mwili. Ukinywa siku tatu utakiwa uendelee kunywa.
Hii ukinywa siku 3 weka. Maana ukinywa siku 4 utasikia imefunga tena. Ama si ndivyo? Mnasikiaga hivyo? Wala mmekunywa chako. Kwa hivyo uelewe chako si ati saa yote saa yote, hapana. Siku 2 siku 3 wacha kaa tena. Ukae kae tena siku nyingine hapo mbele ukunywe siku 2 na wa. Lakini ukifuata siku 3 utasikia koloni choo uendi, ama si ndivyo? Maana choo inasimamisha kuharisha, ama si ndivyo? Haya. Hiyo ni ya kutoa sumu. Hii ni ya kuosha damu. Hii ni women problem. Wazazi wa mama wale wana shida, hii inaitwa women problem. Shida za wamama zote zile mnajua 1 2 3, wamama wana shida. Mama usikae na shida ukiwa na shida kama hii. Kwa hivyo madawa niko naye mazuri, nitakutumia. Uchukua namba ya simu na nipigia, natuma kwa gari, unatumia, ama si ndivyo? Natuma kwa gari, mnatumia, mnasikia vizuri. Tutakuwa na shule, tuchukue watoto wote. Hiki kipawa niachie vijana we, maana nimetibu zaidi ya miaka 20 na kitu. Kliniki yangu ilikuwa hapa OTC, ilikuwa imeandikwa Salem Herbal Clinic. Wale mlikuwa miaka ya zamani mliona hiyo nyumba ya OTC, nilikuwa nimeandika Salem Herbal Clinic, upande huo mwingine ni Olive. Mmeona kitu kama hicho? Hapo ndipo nilikuwa, lakini nikahama nikaenda Mlolongo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nina experience. Nina nini? Si kujifunza najifunza, nina experience ya kutosha. Kwa hivyo ninapokuambia hii hapo inafanya, si kwenda kuchukua miti kwa machupa na kuanza kupeana watu. Madawa inatakiwa uwe na ujuzi wa kuchanganya. Si Bwana asifiwe. Hayo ndiyo maneno nilikuwa nataka niweze kuwaarifu asubuhi ya leo ili muwe nayo na Bwana azidi kuwabariki na muendelee vema. Asante. Kama una swali unaweza kuniuliza dakika moja tu.